Huyu ni bwana harusi bwana.
Ushaomba mchango.
Huyu ni brother yangu, siwezi kumwomba mchango, anajua wajibu wake.
Huyu aniombi, namtafuta mwenyewe, yani anitafuti.
Huyu anakaa ndio kwanza bwana harusi anajua, yani huyu ndo mtu ambaye kapanga shughuli.
Yani jambo lote lishaisha.
Huyu my brother, wengi hajui kuhusu Baba na mimi. Baba ni my brother, ni mtu ambaye kama sija mkali wenu. Huyu anajua, huyu ashakuibaka mdogo wangu, wewe una kitu, unajua mashetani. Huyu ana mashetani, ana maono. Akisema kitu lazima kitokee na kipo.
Kabisa.
Akamwambia mdogo wangu, wewe unakuona mbali. Wewe unafanya kazi gani? Acha hii kazi, fanya hivi. Huyu hapa.
Tuibie siri, mastaa gani ambao wataperform kwenye harusi yako kidogo?
Sasa hivi hapana. Kwa sababu kuna wasanii wakubwa wengi watakuwepo.
Hapana. Yeah.
Sasa hatutaki wajue ili waanze kukimbiana.
Msanii wa kwanza mkubwa huyu mwenyewe Baba atakuwepo.
Na mimi mwenyewe nitakuwepo. Nitakuwepo. Mimi nakosaje?
Unaona akapendeza, siku hiyo atapendeza zaidi hapa.
Mimi nitakuwepo. Bwana, tuko pamoja.
Oh bro.
Jembe langu.
Haina noma brother yangu. Shukrani bro.
Huyu ni mwanangu.
Sawa. Sawa. Unajisikiaje kufungua mwaka kwa kuona show kubwa ya kimataifa ya msanii ambaye upo naye karibu na mshauri mdogo wako anakuwa unamuona, unajisikiaje kuona show yake leo kwa mara ya kwanza unafungua mwaka ukiona anaperform?
Ni kwanza nimshukuru Mungu na kusema kwamba mwaka mpya, mambo mapya, mambo mazuri, ni jambo la kumshukuru Mungu. Konde Boy kafungua mwaka vizuri kwa show kali, ameonyesha uwezo na ameonyesha nini anataka kufanya kwa Watanzania. Ni jambo zuri sababu hata mpinzani wake hajafanya show leo, sababu ni ngumu. Angefanya show angeingia labda watu 30 au 20. Kwa sababu kufungua mwaka ni kazi sana. Aliyofungua mwaka ni Harmonize. Tunasema sa ukweli, msanii wa kwanza kufungua mwaka mpya kwa show kali ni Harmonize. Hasa kama yupo mwingine nitajieni, lakini mimi ndo nasema hivyo. Kwa sababu kuanzia kila kitu kiko hapa. Kila kitu kipo Palm Village. Sasa huko kwingine kunafanyika nini? Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nimejifunza mengi, ndio maana sijataka kupanda pale juu. Kwa sababu unajua watu wengi huwa hawajui kazi ya H Baba. Wengi wengine wanakuambia H Baba chawa, naambiaga hivi, nyinyi mna akili? Yaani wewe unakomaa na mtu ambaye ana maisha yake, kila siku unahangaika, usijihangaishe. Mimi siishi kama wale ndugu zenu, mimi naishi mimi kama mimi. Sina ni mimi, ninacho ni mimi. Nikilala na njaa ni mimi, nikiamka na shida zangu ni mimi.
Okay.
Na sinaga hela, ila maisha yangu ni mazuri, namshukuru Mungu.
Okay, sawa. Najisikia raha kupiga story na wewe kwa sababu ndo msanii namba 4 kwenye list ya wasanii ambao wakubwa.
Mimi ni msanii namba 2. Mimi ni msanii namba 2.
Namba 2.
Wale niliwaweka tu.
Haiwezekani.
Yaani msanii namba 1 Harmonize, namba 2 ni mimi. Sema watu wameanza kuhesabu kutoka kwa Harmo wakaenda juu, wangerudi chini.
Sawa.
Yes.
Lakini kwenye list umetuwekea kwamba msanii namba 1 ni Harmonize, wa pili ni Diamond Platnumz, wa tatu.
Wa pili ni mimi. Yaani unajua nyinyi hamjaelewa kitu kimoja. Ni ngoma gani imefanya vizuri mwaka jana zaidi ya Attitude? Tuongee ukweli, tuache makando kando, tuongee ukweli. Ni korabo gani kubwa iliyofanya vizuri zaidi ya korabo ya Harmonize na Awilo Longomba na H Baba?
Of course, baba.
Hakuna, kwa sababu ndio iliyosababisha mpaka hata yule ambaye alikuwa anabanabana vitu vingine akaanza kuachia kwa sababu kaishazidiwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kabisa kabisa kabisa, jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kama hiyo ngoma imefanya vizuri na ngoma ni ya Harmonize na Harmonize ndio msanii namba 1, kwani mimi sio namba 2?
That's okay.
Yeah.
Wewe ni msanii namba 2 kwa kiwango kwa kipimo chako ambacho na kwa takwimu ambazo umefanya mwenyewe.
Yeah.
Lakini nguvu kubwa ya kupush unaiwekeza zaidi kwa Harmonize. Umekuwa ukizungumzia zaidi Harmonize kuliko wewe na watu wanakufahamu wewe kama msanii before ya Harmonize. What do you think about it?
Unaelewa maana ya kuwa msanii mkubwa? Unaelewa maana neno kaka? Kaka kazi yake ni kusaidia hawa wanaokuja. Kaka ni mtu ambaye ana balance, mdogo mtu asiumie. Mimi nishakuwa H Baba, sasa mnataka niwe nani tena? Yaani tayari ndio H Baba. Hata niimbe na Chris Brown mtasema H Baba akaimba na Chris Brown. Anatakiwa huyu wa chini ndio aje leo aimbe na Chris Brown, sio mimi. Yaani unategemea Chris Brown ndio anamshirikisha H Baba. Yaani ndio anatakiwa ujue hivyo, sababu kuna muda ufike. Sasa mimi na miaka 16 ya muziki, 17, 18. Sasa nahangaika na jina? Sihangaiki na jina. Nahangaika ku maintain na kuwatengenezea ndugu zangu, kuwapa njia na nafasi. Ndio maana hata nimeambia wasanii chipukizi wote na wakubwa wote wajifunze, wanipigie simu kuwapa elimu kabla ya kuingia kwenye sanaa ama baada, kabla hawajaingia kwa studio kufanya kitu chochote, wanipigie simu kwanza.
Okay.
Kwa sababu natoa fundisho ama funzo ama ushauri bure. Kuna vitu mimi navijua watu hawavijui. Mimi naujua muziki mimi huu muziki naujua kuliko mtu yoyote. Achana nao mambo yenu hayo ya hivi na hivi. Mimi naujua muziki kuliko mtu yoyote.
Undani wake na chimbuko lake kila kitu naujua vizuri.
Yeah.
Yes.
Inawezekana kwenye hao wasanii ambao uliwaita kwa ajili ya wewe kuja kuwapatia hiyo elimu, Harmonize peke yake kwa Tanzania nzima ndio walioitikia kiasi wewe kumpa support au nini ambacho tukifahamu kwenye hilo?
No, mbona nilikuwa na Alikiba hamjasema? Mbona wakati niko na Alikiba hamjasema? Mimi sipendi msanii anayeonewa. Mimi nikiona msanii anaonewa anakuwa ndugu yangu. Sipendi uonevu. Hata leo akija msanii mwingine nikiona anaonewa naenda kumsaidia. Ndivyo jinsi nilivyo. Mimi sipendi uonevu, sipendi kuona mtu anaonewa ama kuona kijana anamuonea kijana mwenzie, ndio sipendi.
Yeah.
Mimi napenda kila kijana afanikiwe, kama ana nafasi, kuna njia, kuna nini muonyeshe ili afanikiwe.
Yeah. Tunaiona wapi future ya Bongo Flava wakati huu ambao wasanii wengi wamejikita katika kuachia kazi, ushindani umekuwa ni mkubwa, vita vile vile ya msanii mmoja kwa mmoja na mwingine imekuwa kubwa vile vile, ambayo inapelekea kuzalisha taswira tofauti kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Wewe kama legendary ambaye tayari uko kwenye industry kwa muda mrefu, wapi unaiona sura ya muziki wa Bongo Flava kwa miaka mitatu, minne, mitano inayokuja mbele?
Bongo Flava inakuwa kila kukicha. Ushaelewa? Kaka zetu waliotutangulia waliweka njia nzuri. Wakatuwekea njia nzuri zaidi. Kwa hiyo kuvuka tunavuka na njia tunapita na kila kitu kiko okay. Ni wao hao wanaokuja ndio watakiwa wafanye mwendelezo basi. Hakuna kingine zaidi ya mwendelezo.
Oh yeah?
Njia ishachongwa, kazi kwenu nyinyi. Kwa sababu leo mimi ni washauri tu wasanii hawa sasa hivi na wasanii wale ambao wanachipukia waheshimu sana kaka zao waliohangaikia kuchonga hii barabara. Heshima ni kitu kizuri sana. Mkiweka heshima mtapata madini mengi sana. Lakini wengi wao wanadharau sana wasanii wa zamani na wakiwasema vibaya kwamba hawakufanya lolote. Sasa ni sawa sawa unamtukana baba yako hakufanya lolote kwa mama yako, ndio unachokifanya wewe. Kwa sababu baba kahangaika, wewe umetoka, na huyu kahangaika, wewe ndio umepata hela ya kula. Mshukuru Mungu. Usitukane msanii wa zamani na usiwaambie timu yako waende kumshambulia msanii wa zamani kumtukana. Bila yeye ungekuwa nani sasa hivi? Labda ungekuwa kibaka. Kwa shukuru Mungu, nataka wasanii wote hawa wanaokuja na hawa wanaofanya vizuri sasa hivi waheshimu kaka zao ambao waliowatangulia kwenye game.
Kila kitu kinatokea kwa sababu. Unahisi kwa nini kuna hiyo kasumba ya baadhi ya wasanii
Kasumba ni msanii mmoja tu alitengeneza hilo jambo. Msanii mmoja tu mwenye roho mbaya ndiye alitengeneza hilo jambo la kudharau wasanii waliotangulia. Ndio maana mimi sikulitaka hilo jambo. Heshima ni kitu kizuri sana. Usidharau waliokuchongea njia, unatakiwa uheshimu. Na nyinyi mnaficha uovu mara kibao, hamtaki kuongea ukweli. Heshima ni kitu kizuri sana. Hata mimi leo naheshimu walionitangulia. Kwa nini huyu anayekuja asiheshimu na yeye waliomtangulia? Sababu usipoheshimu waliokutangulia na wewe hao wanaokuja watakuheshimu pia. Heshima itakuwa haipo. Ndio maana watu wafunguliani njia. Msanii akijua njia hii hataki kumfungulia mwingine, anaibana. Wewe unafurahia kuona tu msanii mmoja ndiye anajua njia zote, afu kazibana zote. Mnafurahia. Kwa nini msimwambie achia na wengine wapite? Kwa nini amwambie achie? Unasema unapenda Bongo Flava, unaisaidia Bongo Flava, unaisaidia kwenye nini? Nimekuza Bongo Flava, umejikuza wewe, haujaikuza Bongo Flava. Oh, nimefikisha Bongo Flava level za kimataifa, umejifikisha wewe, sio Bongo Flava. Unajua kuna mtu anashindwa kuelewa. Kuna mtu anaenda kujitangaza yeye, hautangazi muziki. Wewe ulishaona lini msanii wako wa Tanzania akapanda show kubwa unayejua wewe, akapanda na bendera ya nchi, akapiga wimbo wa taifa ili watu wajue anatokea Tanzania? Nitajie hapa nani? Mbona Nigeria wanapanda wanajifunga hapa sasa bendera nchi yao? Leo Nigeria wanavuka ndio mnasanuka. Nyinyi mnajibana. Mkienda huko hamtaki watu wajue nyinyi sasa ni Watanzania. Mnalaumu nini sasa? Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba watu wajifunze, roho mbaya haitakiwi.
Hizi comment zinaanzia wapi? Wewe umesema kama legend, kuna namna mambo yako vizuri kwenye muziki. Comment zinakujaje au zinatoka wapi vile ambavyo msanii anatoa ngoma alafu comment zinakuja sasa hivi kwamba msanii huyo anaporomoka muziki na hafanyi muziki mzuri? Kwako una nini cha kuzungumza kuhusu haya?
Wanaoleta comment ni timu. Na ni timu moja ndio inayosumbua muziki. Hakuna timu nyingine. Kwani Tanzania kuna timu ngapi? Timu za kutukana watu, timu za kutukana watu zinatoka sehemu moja. Kwa hiyo hata kama kuna watu wanataka kuingilia huu muziki kufuata wale watu wanaotukana, wasihangaike, waanzie sehemu moja, wale ndio wanaodili na hivyo vitu. Hivi mimi nikuulize kitu. Mimi labda mimi ni shabiki wa msanii wangu mimi. Kwa nini niende kumtukana H Baba? Kwa nini nisidili na msanii wangu kumsifia?
Sasa wale wakiona msanii wa zamani hata akitoa tu akiandika nataka kurudi, utarudi nini? Ushapita na wakati, muda wako ushaisha. Wakina Jay-Z wanaimba mpaka leo, wanawasifia wao wenyewe. Wakina Beyonce mpaka leo wanaimba, wanawasifia hata wao. Lakini hapa Bongo imetengenezwa kitu ambacho sio kizuri, hakijengi, kinabomoa. Ndio maana sanaa yetu haikui. Tunahisi imekuwa, kumbe haikui. Ndio maana watu wanaanza, Wanigeria wametupiga bao, wamekupiga bao kwenye nini? Acheni roho mbaya. Acheni roho mbaya, ndio tatizo. Hakuna kingine.
Tunaona.